Okay. Again, kwenye maisha ya kwako there is no coincidence. Hakuna bahati. Ni wewe kuomba like uongozi wa kiungu, lakini pia response to God's provision with humility and faith. Kumbuka Mungu hatoshuka akajionyesha, jua mimi ni Mungu, nimeshuka ndo nikupe. Kuna Mungu sometimes anaweza kaweka wazo in your heart. Kuna sometimes Mungu anaweza kaweka mzigo wa kuomba ndani yako. What is your response? Okay, basi ameweka mzigo wa msaada. No, ameweka mzigo, I have to pray. What is your response? Mungu anakupa habari njema. What is your response? Kuna Biblia inasema kwamba hawa watu wote tulihubiriwa neno moja, lakini hatukupokea kama walivyopokea. How do you receive the word of God? Sometimes, okay, kuna time, kuna rafiki yangu akawa kuna mtu akawa anafundisha issue za imani. Zamani akawa anafundisha kuhusu faith. So kwa yule rafiki yangu akamwambiaga rafiki yetu mwingine like twende kwenye ile seminar yule mtumishi anafundisha kuhusu imani. Yule mtu akamwambia, mimi najua sana kuhusu imani. Okay, Mungu anakwambia, you know what? Kuna something you need. You need a husband, you need a job, you need 1, 2, 3, you need money, you need everything, kitu unachokihitaji. Mungu akamwambia, okay, kuna seminar somewhere. But you say I know, yule mtumishi, kwanza nilisikia yule mtumishi, afundisha nini? Maombi tena. What kind of person are you? What kind of a person are you? Jamani, kuna seminar ya kuhusu maombi. Maombi. Lakini sinaomba. Okay, kuna. Jamani, kuna hiki, what is the response? Kuna brother fulani hivi, ni kaka fulani hivi alikuwa anajitoa sana, yani like issues za church, alikuwa ni mtu anapamba, tulikuwa tunasoma naye chuo. Alikuwa anapamba zile outreach za kwenda kuhubiri kule kwenye vijiji mbalimbali baada ya ile wakati wa likizo. That man alikuwa anapika. Yani alikuwa ni mtu ambaye ni diligent. Kiukweli 100% I can testify right here right now. I wasn't nothing like him. Mimi kwanza kwanza sipendagi sana kwenda kwenye zile outreach. Lakini nishahudhuria kadhaa mbili. You can see how that had yani yule mwanaume alikuwa ni hard worker tayari. Yaani mtu ukimwona unaona kama ni mtu wa masiala, unaweza hata kumchukulia poa like this. Kuna siku moja status yake kama ameposti, watu wanamuuliza like, jamani bro, nataka kufika ulipofika. Sasa ni mtu ambaye ukimwona unamadmire very much. Yaani hata mimi simkaribii. Wakamuuliza like, I want to be like you. Kwa nini umefanya fanyaje kufika hapo? Akamwambia, what if haya ndo maombi, ndo majibu ambayo Mungu anajibu yale outreach? Vipi kama ndo maombi ambayo mimi nilikuwa nasimama na pamba overnight kwa ajili ya ibada? What if the prayers ambazo kujitoa kwangu kumpay off? Okay. We need all that we need. What is our response when it comes to godly issues? What is our response? Sijui kama tunaelewana. What is our response? Okay, I hope tunaelewana and I pray that tuelewane kwa sababu we need to understand each other. Si ni sawa? Yeah. We need to understand each other. Pia humility ni attitude. Kuna story nishaisikia kwa Joel Nanauka, anasema kwamba kuna watu walitekwa, na kati ya watu waliotekwa walikuwa wametekwa mtoto wa mfalme. Na wale kumbuke ma prince wanafundishwa kwamba wao ni watu ambapo on top, wako on authority. So hawatakiwi kubow, but watu wengine wanatakiwa wao wanawasujudia, like they bow for them. Sio kuabudu, ile tu heshima ya kuwapa ile heshima. So walivyotekwa wakawaambia wapige, yani wabow, like wapige wasujudi kama watoe heshima like that. Yule mtu akakataa. Kwa nini? Akaambia that is not what I should do. Basi wakatishiwa kupigwa, kama alipigwa basi walitishiwa kupigwa something that. Kwa yule mtoto akasema ninainama sio kwa sababu I respect you, but nimeinama kimwili, but my mind inawadharau. Unaweza ukawa ni mtu ambaye unapiga magoti, lakini what about your heart? Ukitembea unatembea hivi, but what about your heart? Ukiwa unaongea unaongea, but what about your heart? Biblia inasema kwamba Mungu anatazama moyo. Yes, he does, because he sees what sisi we can see. Si kwa sisi kwa nje tunaona kama this person is humble, this person is godly. Lakini what about your heart? Let's not focus on who we are outside or what we want other people to see, but let's be real, let's be honest with who we are, even those people don't even watch us.
Kuna mtu shamsikia pia anasema kwamba watu wanamuogopa watu, yani wanaogopa watu kuliko Mungu. Like unaweza ukaa peke yako ukafanya kitu silly and ukaona it's okay because no one sees you. But unasahau kwamba Mungu anakuona. Lakini unaweza hicho kitu ambacho unakifanya you can't do in front of other people because like hiyo watanionaje? Wewe huna tofauti na Sauli ambaye alifanya kitu ambacho Mungu alimwambia asifanye kwa sababu ya what will they say? I hope tunaelewana. Thank you because I know you do. Okay. So, kumbuka sasa Ruth again she's humble. Anamwambia Boazi, imekuwaje umenionea huruma mimi? Eh? Na kitu kimoja, one, I think namna ya kuwa humble au sign of you being humble, kuwa ni mtu wa shukrani, being a person of gratitude. You see, kama kila siku una resent, unalia, unalalamika, una mauchungu na mahasira, una majuto, you're not humble. None of us ambaye anaweza kusema kwa sababu Mungu nimefanya hivi basi na deserve kufanywa hivi. No one of us, yani none of us deserve something. Kuna hip hop, yani hip hop song fulani hivi ni gospel. I love gospel hip hop. Ameimba Lecrae inaitwa Boasting. Anasema hivi kwamba mere sinners, sisi mere sinners, sisi watenda dhambi, we own, I mean, hatumdai Mungu chochote, na kama tukiamua we fight for right, we die in hell tonight. Yani kama iko siku sisi tutaamua Mungu tuna fight for right, yo, we die in hell tonight. You get that? And none of us ana deserve anything. It doesn't matter upo kwenye place, uko hapa, uko hapa. Be humble. Be humble. We see again response ya Ruth anavyoambiwa okay, it's fine, fanya hapa. Sasa ndo akwanza na pride, you know what, mimi ndo mimi nimeruhusiwa. She was humble. Ana balance shobo. She was humble. Okay. Verse 11 inasema hivi, naye Boazi akajibu akamwambia, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkweo tangu hapo alipokufa mumeo, na jinsi ulivyomwacha baba yako na mama yako na nchi yako uliozaliwa, ukawafikiria watu usiowajua tangu hapo. Bwana akujazi kwa kazi yako, nawe upewe thawabu kamili na Bwana. Nawe upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mabawa yake. Ndipo aliposema, Bwana wangu, na nipate kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeniburudisha moyo. Na I can't see. Where is my glasses? Sijui nimeweka wapi miwani. Okay. Ndipo aliposema, Bwana wangu, na nipate kibali machoni pako, kwa sababu wewe umeniburudisha moyo na kumwambia mema mjakazi wako, ingawa mimi si kama mmojawapo wa wajakazi wako. Let's go. Boazi anamjibu Ruth, okay, unadhani Ruth anamuuliza like, I say, yani imekuwaje nipate kibali macho yako mimi mtu ambaye hunijui? Akamwambia, you know what? I heard your taarifa. Unaambiwa kwamba sifa njema ni kama manukato. Sifa njema ni kama manukato. Like Biblia inasema kwamba you just do good, msitoke kutenda mema. Na unavyofanya wema, usifanye wema as if what mimi nitapata nini? Zile sentences za unaleta nini kwa meza? Okay, mimi nitapata nini? No, just now huyu Ruth alikuwa tu ni kind kwa mkwe wake. I expect anything. Kumbuka Ruth, Naomi hakuwa na kitu at that time. Aliondoka amejaa, lakini saizi amerudi, aliondoka na hoteli, saizi yuko empty. Alikuwa tu anamtendea wema, akawaacha baba zake na mama zake kwenda kwa watu ambao he doesn't know. Biblia kumbuka, kwenye kitabu cha Ibrania inasema kwamba kuna kwenu wakarimu, karibishaneni nini kwa nini. Kuna watu waliopokea malaika bila wao kujua, kama Ibrahim. Akaona malaika, akaona watu akaenda kuwapokea, akawachinjia nyama, wakaanza kumwambia Bwana, tunaenda kuchoma Sodoma na Gomora. Ibrahim akafanikiwa kuplead kwa ajili ya Lutu ndugu yake. So let's be humble. Tuwe watu ambao ni welcoming, etc. So huyu ametenda wema, aambia Bwana again, Mungu akulipe. You see these people, they bless to Mungu. Hata kwa watu ambao they don't know God, wana introduce their God.
Their God. How many times ambao tuko free kutoka to other people about Jesus? How many times? Okay, ubarikiwe who? God bless you. My God bless you. Okay, let's go. So anamwambia nimeona vile ulivyotenda wema. Kitu kingine inawezekana kabisa kwenye moyo wa Boazi, hata alivyosikia kwamba bwana huyu ni yule Moabi alivyotoka na Ruth, hata moyo wake ukawa mwepesi. Kuna sometimes mtu atakuwa ni mwema kwa kufanyia kitu kwa sababu kasikia habari zako njema. Biblia inasema kwamba kuweni wema hata watu wakitafuta makosa ili wahukumu wasiyapate. Let's be good people. Si sawa, eh? Okay. Na Naomi na Ruth hapa anasema kwamba asante kwa sababu umeniburudisha moyo wangu. Kumbuka tusema this person again apata refreshment alivyokutana na nani? Na Boaz. Okay. Akamwambia umeniburudisha moyo wangu. Lakini pia hapa kwenye mstari nadhani wa 12 Boaz anamwambia Mungu ampe thawabu kwa sababu aliyokimbilia chini ya mbawa zake. Unakumbuka Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, I don't remember ni which book, which chapter I mean. Yes, let me read these chapters. Ukisoma utasoma Zaburi ya 17 mstari wa 8, Zaburi ya 36 mstari wa 7 na Zaburi ya 63 mstari wa 7. Inaelezea kuwa under the wings of God. Ngoja tusome hapa mstari wa 36, sura 36, sorry, mstari wa 7 inasema hivi: E Mungu, jinsi zilivyo na thamani fadhili zako, wanadamu hukimbilia uvuli wa mbawa zako. Like in God is where we find refuge. Ruth, kwa nini Mungu anaendelea kuprovide for these things? Kwa nini Mungu anaendelea kumuonekania Ruth? It's because alifind refuge in God. Kuwa under the wings manake ni kufind refuge under God's protection, under God's care. How many times ambapo tukipata matatizo tuna run to people, not to God? Biblia kwenye kitabu cha Ezekiel, no, Yeremia sura ya 17 mstari wa 5 mpaka wa 8 inasema kwamba amebarikiwa yule ambaye anamtegemea Mungu, ambaye hajafanya wanadamu kuwa kinga yake. Alafu ukiendelea kwamba inasema amelaaniwa yule mtu ambaye anawategemea wanadamu na kuwafanya binadamu kuwa kinga yake. Ya nadhani mstari wa 5, Yeremia 17. So you can see when we go for God's kuwa under the refuge of God, tunapokimbilia msaada wa Mungu, God provides. Na ukiwa unakimbilia, yaani wewe unasema Mungu mimi nakutegemea 100%, God never leaves you. Kitabu kile cha Daudi, cha Zaburi nadhani ni 37 mstari wa 25 if I'm not mistaken. 25. Yes, Zaburi 37 mstari wa 25 nasema hivi, na alikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijaona mwenye haki ameachwa. Mungu hatoachwa, yaani hatoacha upate aibu. Zaburi 121 nasema hatoacha wala hatoruhusu mguu wako ukasogezwa. When you go to God kwenye refuge yake. Unaweza ukapata changamoto, unaweza ukapata changamoto here and there, lakini when you are under God's refuge, you will lack nothing. Kwenye kitabu cha Mithali kama sio kitabu cha Zaburi inasema kwamba mwenye haki huanguka mara 6, mara 7 na mara 8 wainuka. Yaani mwenye haki anaweza kaanguka mara 7 lakini akianguka anaweza kaanguka mara 7 lakini atainuka tena. You are the righteous of God. When you unakimbilia to take refuge under God's wing, be sure he'll take care of you. Situation yako inaweza ikawa ni ngumu, you don't see hope, but respond, endelea tu kurespond to God with humility and faith. Take action, pray, seek for God guidance, and also do good. Do good. Fanya yani yote unayotakiwa kuyafanya. Kumbuka, Boaz na Ruth walikutana by chance kama accident. Lakini you see how all these situations zimekuwa orchestrated huku nyuma, zimetengenezwa, story nzima inakuja unavyoona inavyoendelea. Ruth hakujua kwamba tena do good ili nilipe na nani. She didn't. Ila sentence yake moja tu ilikuwa kwa Naomi. Mungu wako atakuwa Mungu wangu, watu wako watakuwa watu wangu, utakapolala ndo nitakapolala, ila kifo tu. Unaweza ukawa na mtu ambaye unamwadmire, au unaweza ukawa ni mtu ambaye, na hiki kitu tuna shida nacho, either ni mtu ambaye anakusaidia au ni mtu ambaye unamwadmire, unafika, au ni pastor wako, ni babako, sijui wa kiroho, sijui nani yako, Anafika unamuheshimu hata kuliko Mungu wako. Jua yuko, you ni just not upo kwenye wrong position. Yaani unamuheshimu huyo mtu, ukisikia jina lake unatamani kutetemeka. Something is wrong somewhere. Yaani usiruhusu shida zako zikakufanya umuone huyo mtu anaokusaidia ni mkubwa kuliko Mungu. Because kama ni Mungu ana provide for you na Mungu anawaleta watu provide for you, be sure kwamba without God those people wasingekuja. So waheshimu, wapende, lakini they are not above God. Your mother is not above God. Your father is not above God. Tunatakiwa to respect everyone, including our parents, but they are not anywhere above God, and they will never be anywhere close or above God. I hope tunaelewana. Yeah, I'm pretty sure we do. Okay, so mstari wa 14 inasema hivi: tena wakati wa chakula huyo Boazi akamwambia, karibu kwetu ule mkate na uli no, kwanza sorry. Mstari wa 13 anasema hivi, umeniruhusu kwamba avune nini na nini pale, anasema hivi na kwamba na kumwambia mema mjakazi wako, ingawa mimi si kama mmoja wa wajakazi wako. Like Ruth hakutendewa aliotendewa as if analipwa mshahara. Yani like kwamba this is the reward now we give you. Yani alipewa chakula, alipewa mavuno na baadaye akawa anapewa hata zaidi ambacho alitakiwa kukipata. Akamwambia japo mimi si kama mfanyakazi wako, like you're taking care, lakini mimi sio kama mfanyakazi wako. Mfanyakazi wako kwa maana gani? Like sio kwamba Boaz alikuwa anategemea something good. Yani unajua kama ukiwa bosi anakulipa kwa sababu kuna kitu unamfanyia kazi. Na huyu Boaz alimsaidia Ruth, yani ndio hiyo ndio sifa ya bosi. Kwamba Boaz anatakiwa wafanyakazi wake kwa sababu yeye pia wale wafanyakazi wanamfanyia Boaz kazi. Ruth hakwenda kumfanyia kazi Boaz. Alienda tu kwa shida zake. Lakini Boaz akamwangalia kwa macho mengine. Boaz ana represent character ya Mungu. Mungu hakupi kitu unachokitaka wewe tu kwa sababu umemfanyia kitu. Naomba uelewe hii sentence. Mungu hakupi eti kwa sababu umemfanyia kitu. Na Mungu hajibu maombi yako eti kwa sababu umetoa sadaka. Mungu hajibu maombi yako eti kwa sababu umefunga. Utasema kwa tusifunge. Ni muhimu kufunga. Ni muhimu kutoa sadaka. Hata mimi natoa, mimi mwenyewe nafunga. Na kama nishakwambia nilishafanya done first, I pray. Haya yote tunayoyafanya, kutoa sadaka, kufunga, kufanyeje, ni kuweka mioyo yetu kwenye position ya kureceive what God has already given. Kitu tayari ambacho Mungu ametupa. Kwa kitabu cha Yakobo inasema kwamba Mungu anatoa bila majuto. God is the liberal giver. Hatoi kwa masharti. Yaani Mungu anakupa, anakupa. Sema kwenye ile kupokea. Our response on how we receive those things is what matters. Sijui unanielewa? Our response, how we receive what God gives. Yaani kama unasema mimi nahisi mpaka labda Mungu mpaka anijibu labda nimpe sadaka laki. Utajipinda muda mrefu ili upate laki umpe. Unless otherwise Mungu akakupa maelekezo. Ila sio kwamba eti nitakufanyia eti kwa sababu umefanya kitu fulani. Hakuna mtu ambaye asha deserve. Yaani all of us, hakuna mtu ambaye eti ashika chini akasema Mungu najua mimi nataka sasa utuokoe, yani sasa utuokoe, ushuke duniani Yesu, ufe utuokoe. None of us. No one prayed for Jesus to save us. No one. It is God. And Bible says kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 kama sikosei sura ya 3, anasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kusema Kristo ni Bwana bila Roho Mtakatifu. Hakuna mtu ambaye anaokoka bila Mungu kuhusika. Yaani siseme mimi yani nikaona ni kama Mungu yani kwa vile alivyonitendea basi yani yeye ana deserve tu maisha yangu, yani nikaamua tu nimpe. Yesu ndo alikupa wewe maisha. He died on our place. Alikufa kwa ajili yetu. Alikufa on our place. He died so sisi tuwe na maisha na tuwe nayo tele. Kwa hiyo sisi tusi brag like I've given everything. No, you don't. But he gave you everything. Aliacha enzi, aliacha mbingu. Akaja kuishi huku hivi duniani kwenye baridi, kwenye masengenyo, kwenye mavitu.
So don't convince yourself, you know what, mimi nimeamua tu niokoke, yani kwa kweli Yesu alipitia mateso. Yani kama wewe ndo unamuonea huruma Mungu sasa. And this is our response to most of us. Maybe ni kwa sababu tunaelewa vibaya, ni kwa sababu tumejifunza vibaya. But yani wema wake, Biblia inasema kwamba sometimes majuto au Mungu anaweza kwenye kitabu cha Wakorintho. Sasa kama sikosei Wakorintho, yes. Kuna wakati Mungu anaweza akatenda wema au wewe madhira kama mambo mabaya yanaweza kukupata. Inaweza ikawa ni a call Mungu, yani ni call ya kufanya wewe utubu urudi kwake. Whether he does good au una maisha mazuri, maisha mabaya, Mungu anaweza kafanya anything ukamrudia. What is your response when God calls you? Unajua mimi Mungu unajua kwani Mungu mimi aliniokoa? Kwa sababu aliona mimi na potential. Mungu aliniokoa ni kwa sababu aliona mimi ni mtu of value. Aliona mimi na great future.
Ruth alikuwa amepewa nafasi ya kula na kina Boaz kwamba tonge lako chovya kwenye tonge letu. Like diligence na yote ambayo alikuwa anafanya, bidii, ustahimilivu, kutenda mema, ambao huku tunaona kama rewards zinaanza kuja, japo yeye hakufikiria hata kwenye of rewards, lakini rewards zinapoanza kuja akaketi na watu ambao ni wakuu. Leo tunataka kuwa place ambao tunataka, leo tunataka kwenda kuwa far ambako tunapataka, lakini are we ready? Are we humble? Are we diligent? Like tunafanya kazi kwa bidii? I mean, are we praying? Si ndio? Do we have faith? Do we take actions? Are we initiative? Like au ni watu ambao tunakaa tunasubiri for a miracle? And another thing ni kwamba baadaye kwenye mstari wa 15 nakwambia akainuka akaokota masazo yake na bado akampa masazo mengine. So mstari wa 16 anasema kwamba Boazi anaambia kwamba tena mtoleni kidogo katika matita na kukiacha na okote wala mkataze. So Ruth akapewa access ya vitu ambavyo alikuwa hana access navyo. Yani like access aliyokuwa nayo ni kwamba okota vile vitu ambavyo sisi vimeanguka tumeviacha, yani vile vilivyobakia bakia nyuma. Lakini baadaye anaweza kaa anaokota hadi miganda, yani vitu ambavyo hakuwa na access navyo mwanzo anaokota. Haokoti tu masazo, lakini ameruhusiwa extra na unaambiwa mtu asimkataze. Inawezekana the next door unakotaka kwenda, these are the keys. Be humble, be mtu ambaye unaomba. You see, kuwa humble mbele za Mungu, treat others with kindness, nini na nini, do good, be a good person. So anapewa access to the things ambavyo hakuwa navyo, access ya watu, access ya positions, like being with those great people and great men ambao at that time inawezekana wao pia ni wafanyakazi ndio, lakini una wish na wewe ungekuwa na access ya chakula unachokula, sio? Unaelewa? And huko mbele anasema kwamba wamtolee, na baadaye Ruth alivyosema mstari wa 17, sorry sitasoma, you can read. Mstari wa 17 anasema kwamba basi, ngoja tu nisome kwamba basi Ruth akaokota masazo kondeni hata jioni, kisha akaziparula zile nafaka zilizoziokota na kama yapata efa moja ya shairi. Efa moja ya shairi, baada ya saa zile kuzipurula kuzipepeta, kabakia ile shairi, tuseme kama ile ngano ambayo haijakobolewa, something that. So ile shairi akapata efa moja. Efa moja ni kama lita 22. Ukichukua ile plastiki ile kubwa lita 20, ni 20 kwa sababu inakopa haijai mpaka juu. Ikijaa mpaka juu inaweza kaja hata 22 liters or more. 22 liters sana sana au 21 na kadhalika. So this person ameenda tu kuvuna kwa kuokota okota, akavuna efa moja ambayo ni 22 liters. What if angekaa subiri miracle? What if angekaa kuresent kwamba Mungu anajua hii situation ulionipa, sijui nitaanzia wapi? What if angekaa kwenye that position? Lakini you see this person ameweza kwenda extra mile ni kwa sababu she was diligent. Na hapa anasema kwamba alifanya kazi, mstari wa 18 anasema kwamba alifanya kazi mpaka jioni. Mpaka jioni. Mstari wa 18. Sorry. Lakini kwenye mstari ya mstari wa 17 anasema kwamba alikaa kondeni huko, alishinda kondeni mpaka jioni. Kaondoka asubuhi, jioni. Wewe wako unapumzika wakati gani? Like woga kuna ile kwamba unajua una kazi, una shughuli za kufanya, si ndio? Okay. Una shughuli za kufanya and You be like this, una scroll tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na tatizo la kuscroll tunalo wengi, hata mimi ninalo. Tunavyo scroll unaweza kukuta ngoja tuna scroll muda fulani, oyo unafika hivi saa 9, na hiyo saa 9 akili ishachoka. Unasema ngoja kwanza nipumzike. Unapumzika kwa kazi gani? Kwa kujichosha au kwa kuchoka baada ya kufanya kazi na kumaliza kazi? So rest when umefinish kazi, sio rest pale ambapo kwa umejichokea. Tunapenda kujichokea kwa size toka kushinda kwenye screen most of time. Sio, unanielewa? Our response to godly issues is very important. Very important. Unaitwa kwenye huduma ya kufanya kitu fulani, fanya. Jitoe kwa pale utakapoweza, fanya. Umeelewa? Kwenye kitabu cha Mhubiri 9:10 nasema kwamba lolote mkono wako unaotakiwa kulifanya, lolote upatalo kulifanya kwa mkono wako, make sure unalifanya kwa bidii, kwa sababu huko tukifa hatutakuwa tuna maarifa, hatutakuwa tuna shughuli yoyote ya kufanya kama ambavyo tungefanya hapa tukiwa duniani. So do your best. Like usitegemee mpaka every situation iwe perfect ndio useme kwamba oh, you know, this situation is perfect mimi ndo nitafanya. No, just do what God has given you. Fanya, fanya mara kufanya, and there things will be right. Okay, tuendelee. Hapa anasema kwamba baadaye akarudi kwa Naomi. Naomi akaja mstari wa 19 akamuuliza, ulienda kufanya kazi kwa nani? Manake even Naomi hakumueleza Ruth about bwana na ndugu yangu naenda kwenye shamba la ndugu yangu. Hapana. Na ndio maana sentensi ya Ruth ilikuwa ni kwamba ninaenda huko niendako, nitakapopata kibali nitafanya. So Naomi akuja kumwambia bwana ni nani? Ni Ruth. Ni Boazi, yule mtu Boazi ndo alioniambia nikae shambani kwake, kanipa protection and all that. Manake sio kila sehemu mpaka wewe upate connection. Nenda kwambe kazi ya Bwana pale sina connection, but you have God. Oh, fanya kitu fulani hamna, mimi sina connection. Yaani usitegemee kwamba connection ambazo utakuwa nazo yaani ni mpaka sijui mjomba wake mjomba wake mjomba wake ndo namjua. Ah ah. Inawezekana ni mtu somewhere unaingia kwenye hiyo ofisi ambayo unasema sina connection, unakutana na mtu unayemfahamu. I hope you get my point. Unaenda kwenye place ambayo ulikuwa hutaki kwenda, unahisi huna connection, unakutana na mtu ambaye ushamtendea good thing somewhere. And kwenye hii verse ya Naomi naye akaanza kumbariki Mungu kwamba abarikiwe Mungu na abarikiwe yule mtu ambaye ndo Boazi, kwa sababu ametenda wema kwa watu, sio tu sisi tulio hai, hata amewatendea wema watu ambao wamekufa, ambao ndo Elimelech na watoto zake, kwa sababu alikuwa ni ndugu yao. Like kawatendea wema, Mungu amkumbuke. Afu akamwambia huyu hapa ni mbari, yaani ni jamaa yetu upande wa mume wangu. Remember this person is rich, this person is godly, anamfahamu Mungu. Boaz namaanisha. Naomi akiwa anatoka nchi ya Moabu alisahau kabisa hata kama ana ndugu wa kumsaidia, yani alishasahau kabisa. That's basically this is what happens when you don't have hope. Unaelewa? When you don't have hope, kila siku unakuwa kwenye position ya kuangalia the bad things ambavyo unavyo. Mimi unajua sina hiki, mimi niko hivi, yani yale mabaya yote ndio ambayo yanakuwa yako, yani yanapata attention yako kuliko kitu chochote. Like let me tell you. Kuna kitabu kinaitwa The Power of Positive Thinking. Kimeandikwa na Vincent, na nili Dr. Norman Vincent Peale. No, Vincent Peale. Yes. That man kwenye kitabu chake kuna chapter moja anasema kuna huyo mtu alimfuata ofisini kwake, akaanza kumueleza jinsi maisha yake ambavyo ni magumu, maisha yake jinsi ambavyo ni mabaya na nini na nini na nini. Yaani maisha yamemwendea mrama. Baadaye akamuulizaje, unasema mambo yote mabaya unayo yamekupata yeye. Do you have a wife? Akamwambia mke wangu ananipenda na tunaishi vizuri. Watoto ndio nao namshukuru Mungu. Kitu fulani ndio nacho na namshukuru Mungu. Akamwambia okay, cha kufanya orodhesha vitu vyote vizuri ambavyo unavyo na vitu vyote vibaya ambavyo unahisi wewe unavyo. Akaorodhesha vitu, akakuta vitu vizuri ni vingi kuliko vitu ambavyo ni vibaya. Gratitude, kuwa mtu wa shukrani, kuwa ni mtu ambaye uko positive, lazima na kuposition wewe kuwa kwenye place ya kumeet God's favor, kuwa kwenye place ya wewe kumeet God providence katika mazingira ambayo unakuwa nayo. Kwa kitabu cha Yeremia, if I'm not mistaken, kuna sehemu inasema kwamba yani Naomba niseme kitu ambacho mimi nilielewa ni kwamba shukrani ni sauti ya unabii. Gratitude is a voice of prophecy. Ukitaka kujizungumzia mema, yaani sometimes hata nguvu ya kuomba una, just kaa chini mshukuru Mungu. Hata maneno ya kumshukuru Mungu una. Kuna zaburi nyingi za kumshukuru Mungu. Kuna watu humu wamesema vitu vingi vya kumshukuru Mungu. Sit down and mshukuru Mungu. Yani it can work wonders. I hope tunaelewana and I hope kuna kitu ambacho tumejifunza kutoka katika maisha ya Ruth, kutoka kwenye kitabu cha Ruth. So this is all for today and Mungu abariki sana, na mimi ni Elizabeth Sichalwe. Usisahau kusubscribe, comment, like and share, na hii is where excellence belongs. Is where excellence belongs. So take care and God bless you. Thank you so very much. Tukutane kwenye chapter 3. Thank you and I love you. God bless you.